إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mingi, misimu ambayo thawabu zinaongezwa kwa amali njema, lakini pia madhambi yanafutwa. Katika misimu hiyo aliyotuwekea Allah ni mwezi huu wa Dhulhijja unaotukabili baada ya siku moja au mbili. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Dhulhijja kwanza ni moja katika miezi mitukufu minne: Dhulqa'da, Dhulhijja, wal-Muharram wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hilo ni mosi. Pili, mwezi huu wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo za mwezi huu ni siku bora, ni siku tukufu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea utukufu wa siku hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja siku hizi bali na kuziapia kwa siku hizi. Katika Suratul Fajr Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal fajr wa layalin ashr. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghayruhum min as-salaf wal khalaf innaha ashru dhil hijja. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Ibn Zubair na Mujahid na wasiokuwa hao katika salaf na khalaf wanasema muradi wa aya hii ni siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, walayalin ashr. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hizi kwa sababu ya utukufu wa siku hizi, kwa sababu ya ubora wa siku hizi. Al-Allama Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii walayalin ashr qal innaha layalin mushtamilatun ala ayamin fadila wa yaqa'u fiha min al-ibadat wal qurbat ma la yaqa'u fi ghayriha. Innaha layalin mushtamilatun ala ayamin fadila, hizo ni siku ambazo zimekusanya michana bora, michana ambayo hutekelezwa katika taa na qurubat zisizotekelezwa katika siku nyingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea ubora wa siku hizi na kwamba kufanya amal katika siku hizi ni bora sana kuliko kufanya amal katika siku yoyote duniani. Fi sahihi al-Bukhari عن ابن عباس رضي الله عنهما قال Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akithibitisha ubora wa siku hizi 10 za Dhulhijja, Mtume anasema ma min ayamin, hakuna siku zozote. Ma min ayamin, hadhi nakra fi siyaqi nafi ta'ummu. Ma min ayamin, hakuna siku zozote duniani. Al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ambapo Allah anapenda sana amali katika siku hizo. Min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr, kuliko amali inavyofanywa katika siku hizi 10. Masahaba radhiyallahu anhum wanamuuliza Mtume sallam, ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah si bora kuliko amali katika siku hizi? Qala wala al-jihadu fi sabilillah, wala jihadi fi sabilillah pia si bora kuliko kufanya amal katika siku hizi 10 za Dhulhijja. Qala sallallahu alaihi wasallam, illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa mali yake, kwa nafsi yake na mali yake, akenda jihadi halafu hakurudi na chochote, yeye mwenyewe akauawa shahidan na mali yake ikapotea, huyu amali yake hiyo ni bora kuliko amali inayofanywa katika siku hizi 10. Hadithi hii inaonesha ubora wa siku hizi 10 zijazo. Pia hadithi hii inaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda amali njema inayofanywa katika siku hizi 10 kuliko amali njema inayofanywa katika siku nyingine zozote duniani. Hata jihad fi sabilillah, isipokuwa jihadi hii. Jihadi hii mtu ametoka kwa mali yake, mnyama wake, mizigo yake, mali yake, halafu hakurejea akauawa shahid, huyu amali yake hii ni bora kuliko mtu aliyefanya amali katika siku hizi 10. Lakini jingine lolote ni kwamba amali hii inayofanywa katika siku hizi 10, amali yoyote njema ni bora na Allah anaipenda sana kuliko amali inayofanywa katika siku nyingine. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath yaqul walladhi yadhharu anna as-sababa fi imtiyazi 10 Dhil Hijja, sababu au linalodhihiri ni kwamba sababu ya kwamba siku hizi 10 ni bora kuliko kufanya amal katika siku nyingine ni kwamba anna fiha a'malun la tuf'alu illa fi hadhihi al-ayyam, kuna amali ambazo hazifanywi siku zozote isipokuwa zinafanywa katika siku hizi peke yake. Minas salah wasiyam wasadaqa walhajj wala yataatta dhalika fi ghairiha. Hakuna siku nyingine ambazo inafanywa ibada ya haji isipokuwa katika siku hizi. Naam, ibada ya sala, ibada ya siyam, ibada ya sadaqa inafanywa katika siku nyingine, lakini ibada hizi zinaongezeka na haji katika siku hizi 10, ambapo haji haifanywi isipokuwa katika siku hizi. Wala yataatta dhalika fi ghairiha. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujipinda kwa kufanya amali njema katika siku hizi 10 zijazo biidhnillahi ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika amali njema zinazofanywa katika siku hizi 10 ni ibada adhima ya siyam, ibada ya saum, kufunga siku hizi 9.
Inaingia katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Ibn Abbas tuliyoielezea. Ibada ya siyam ni katika ibada adhima, katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda, ni katika ibada ambazo malipo yake anayajua Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema katika alhadithu alqudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa kwa saumu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi majalisihi yaqul wa siyamu hadhihi al-ayyam min al-umuri al-marghubi fiha, saumu kufunga katika siku hizi ni katika jambo linalopendwa. Fa idha sama al-insanu hadhihi al-ayyam kana amaluhu hadha min ahabbi al-a'mal. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema hivyo, anayefunga katika siku hizi amali yake hiyo ya saum Allah anaipenda sana, bal min afdalil a'mal, ni katika amali bora anazofanya mtu katika siku hizi 10. Idhan asiyam, kufunga siku hizi 9 ni katika amali bora, ni katika amali ambazo anazipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik katika amali zinazofanywa katika siku hizi 10, dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bitahlil watakbir watahmid, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Ili washuhudie manufaa yao mahujaji, liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie kule Maka manufaa yao, wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, wataje jina la Allah katika siku zinazojulikana hizi ayyamul ashr. Kwa hiyo ni sunna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bitahlil watahmid watakbir. روى الإمام البخاري في صحيحه أن ابن عمر وأبا هريرة رضي الله عنهما كانا يخرجان إلى السوق فيكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. الإمام البخاري في صحيحه anasema Abu Huraira na Ibn Umar radhiyallahu anhuma walikuwa wakitoka sokoni katika siku hizi 10, walikuwa wakitoka kwenda sokoni wanaleta takbira, na watu wakisikia takbira zao na wao wanaleta takbira. Wayukabbiru an-nasu bitakbirihima. Idhan ni sunna hadha at-takbiru al-mutlaq, at-takbiru al-mutlaq inayosemwa sokoni, dukani, barabarani, nyumbani, inaanzia tarehe 1 ya Dhulhijja, at-takbiru al-mutlaq. Kila mmoja katika sisi ni sunna amkabiri Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha jambo hili la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuinua sauti kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakiinua sauti zao, Ibn Umar na Abu Huraira radhiallahu anhuma walikuwa wakiinua sauti zao, na watu wakisikia takbira zao na wao wanainua sauti zao, kila mmoja. Sisi tunaona aibu, tunaona aibu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona aibu dhikrullah, ndimi zetu hazijazoea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunaona aibu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Muislamu unaona aibu kumtaja Allah, umtaje nani? Kama hutamtaja Allah utamtaja nani, ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo ni sunna kumtaja Allah katika siku hizi, bali kukithirisha na kuinua sauti zetu. Lakini man minna, nani katika sisi atayekwenda barabarani anainua sauti yake kusema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd? Nani katika sisi? Tunaona aibu, tunaona haya.
Jambo la sunna, jambo la thawabu, tunaona haya, tunajikosesha thawabu nyingi ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni sunna kumtaja Allah na kukithirisha kumtaja Allah, bali na kuinua sauti zetu kwa haya mambo ambayo masahaba walikuwa wakiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo la kuchinja siku ya Eid al-Adha. Kuna sunna au wajiba ya kuchinja. Maulama wamekhtalifiana katika jambo hili la kuchinja udhiya. Wengine wanasema ni wajiba, wengine wanasema ni sunna muakkada. Lakini kwa vyovyote mtu mwenye uwezo asiwache jambo hili la kuchinja udhiya siku ile ya Eid na zile siku za ayamu tashriqi thalatha. Kwa hiyo yoyote ambaye ana azma ya kuchinja, namkumbusha mambo haya, pamoja na kwamba wengi mnayajua, lakini nakumbusha kwamba yoyote mwenye azma ya kuchinja udhiya atawajibika kutokata kucha zake na kutokata nywele zake na kutokata ngozi yake katika siku hizi 10 kabla ya kuchinja. Kwa yule mwenye azma ya kuchinja anatakiwa ajiepushe na kukata kucha, ajiepushe na kukata nywele zake za mwilini, pia ajiepushe kukata ngozi yake. Na hii ni tasabuhan bil hujjaj, kwa kujifananisha na mahujaji, manake wao ni haramu kukata vitu hivyo. Fi sahihi Muslim min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudhhi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, wa fi riwaya falyumsik an sha'rihi wa dhufurihi. Mtume anasema likiingia hili 10 la mwanzo ya Dhulhijja na mmoja wenu akikusudia kuchinja udhiya, ajizuilie kukata kucha zake, ajizuilie kukata ngozi yake, ajizuilie kukata nywele zake. Katika riwaya nyingine falyumsik an sha'rihi wa dhufurihi, ajizuilie kukata nywele zake na kucha zake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema wal aslu fi nahyi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam at-tahrim, asli katika makatazo ya Mtume sallam yanaharamisha. Mtume akikataza jambo ni kwamba jambo hilo ni haramu. Qal illa an yadulla dalilun hatta yusqitahu ila al-karaha au nahwiha, isipokuwa kukija dalili nyingine inayotoa wajibu huo au haramu huo kuipeleka kwenye karaha. Lakini asli ya makatazo ya Mtume at-tahrim ni kuharamisha. Thumma qal wa ala hadha fayahrumu ala man arada an yudhiya an ya'khudha min sha'rihi wa dhufurihi wa basharatihi. Kwa hiyo ni haramu, ni haramu kwa anayetaka kuchinja udhiya kukata nywele zake, kukata ngozi yake, kukata kucha zake, kwa makatazo hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna hadithi nyingine iliyokuja kuonyesha kwamba nahi hii ni ya karaha. Al-aslu fi nahi an-nabi sallallahu alayhi wasallam at-tahrim, kwa hiyo ni haramu. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili linamhusu yule mume aliyekusudia kuchinja, sio ahli zake, sio watoto wake. Wale wanaruhusiwa kukata kucha, kukata nywele, watoto, mke wake. Yeye peke yake ambaye anakusudia kuchinja, yule mume ndiye ambaye anatakiwa ajizuilie na kukata vitu hivyo vilivyotajwa. Idhan mahallu nahi ash-sha'r wal-adfar wal-bashara, nywele, kucha na ngozi, kukata vitu hivi kwa yule ambaye anakusudia kuchinja ni haramu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufuate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusitie akili zetu. Kila mmoja katika Muislamu ni wajibu wake kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kutia akili yake katika sunna. Haitakiwi mtu kutia akili katika sunna. Hadithi za Mtume ni nyingi, sunna za Mtume ni nyingi, lakini sasa hivi watu wanatia akili zao katika sunna za Mtume. Ni haramu. Huna haki ya kutia akili yako katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia katika hadithi za Mtume sallam huna haki ya kutia akili yako. Una akili gani kama hujafahamu hadithi za Mtume, kama hujafahamu aya za Allah? Ituhumu akili yako, lakini usitie akili yako kwamba jambo hili haliwezekani, jambo hili mbona liko hivi.
Mtume akisema jambo tunatakiwa tumfuate moja kwa moja bila kutia akili zetu. Sasa hivi kuna watu wanatia akili zao kwamba inafaa kadhi kuwa mwanamke, akili zao tu zinawapa hivyo kwamba inafaa kadhi mwanamke. Nani kasema katika Uislamu kadhi mwanamke anafaa? Nani kasema? Hadithi gani imesema hivyo? Mtume anasema la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a, hawatafaulu watu waliomtawalisha jambo lao, mambo yao mwanamke, kiongozi wao ni mwanamke, watu hao hawatafaulu. Hadithi sahihi iko wazi. We unatia akili katika hadithi za Mtume. Ndugu zangu Waislamu, tufuateni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume wake sallam kwa ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Hadha huwa an-najah, hii ndiyo kusalimika na adhabu, hii ndiyo kusalimika na adhabu. Lakini vinginevyo tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu hatufuati ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.